Katika mlolongo wa makundi nyota 12, basi iko nyota ambayo yenyewe tukiangalia tunaona kuwa ni nyota yenye matumaini zaidi kuliko nyota zingine. Kila nyota ina nguvu yake, lakini katika nguvu ya matumaini zaidi ni nyota hii hapa, ambayo yenyewe tukitizama nyota hii ni watu ambao hawapendi mipaka, kuvunjika kwa ahadi, kuwa wapweke, mambo matupu matupu na yenye kuboa. Yaani ukimwambia kitu, mwambie kitu ambacho kinakuwa kina ukamilifu. Wanachopenda ni watu wanapenda kufurahi na marafiki, biashara ambazo ni za hatari, yani ukimletea biashara ambazo ni easy going hakuelewi, lakini vile vile kupigania jambo, majadiliano ya kiakili pia ni vitu ambavyo wanapenda zaidi. Madhaifu yao ni watu ambao hukwepa kujieleza kihisia, huwapigia kelele kwa mabishano wale wanaowauliza, na ni watu ambao hawana maelewano na hujitenga na watu. Hayo ni madhaifu yao. Nguvu yao tunaona kuwa ni watu wenye maendeleo, wasiobadilika na wenye utu. Mada yao ni upepo. Rangi zao za bahati ni light blue, usawa wao ni fixed. Siku yao ya bahati ni Jumamosi mchana na Jumatano usiku. Sayari yao ni Uranus. Hata nyota zinazoendana nao sana ni nyota ya Simba na Mshale. Namba zao za bahati ni namba 1 na namba 7. Tarehe zao za kuzaliwa ni 20 Januari na 18 Februari kwa Western Signs na 13 Februari hadi 13 Machi kwa Eastern Signs, ambazo ni sahihi zaidi kwa watu waliozaliwa mashariki. Je, ni nyota gani? Malaika wake ni Uriel au Rufail kwa Kiarabu, na jini wake ni Maimun Abanukh na shetani wake ni Zazel. Je, ni nyota gani? Basi hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12, nayo ni nyota ya Aquarius kwa Kiingereza, Ndoo kwa Kiswahili, Dalu kwa Kiarabu, nayo ndiyo nyota yenye matumaini zaidi kuliko nyota zingine.